Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole, Juma Lokole pamoja na mwanadada Kajala Masanja. Juma Lokole pamoja na mwanadada Kajala Masanja. Juma Lokole bana ameweza kuposti video hapa kwenye page yake ya Instagram, video ya mwanadada Kajala Masanja, video ambayo ni nadhani nimeweza kuwasogezea, video ambayo pia Romy Jons aliweza kudata akasema kwamba angekuwa na pesa basi huyu mwanamke angemnunulia ndege. Angekuwa na pesa angefanya juu chini amnunulie ndege huyu mwanamke, manake amemvutia kweli kweli. Shepu, umbo limemchanganya mpaka Romy Jons akasema kwamba angekuwa na pesa angemnunulia ndege kwa sababu ana shape la kutosha, nyonga kama yote. Kifupi ni kwamba amekamilika huyu mdada. Ndio maana Romy Jons amezimika na kusema kwamba angekuwa na pesa angejitoa tu kimasomaso akamnunulia ndege huyu dada. Sasa Juma Lokole pia amechukua hiyo video ya huyu mdada Kajala Masanja akiwa gym. Naona pia leo hadi Paula amekuja kucomment hapa. Baba Levo bila kumsahau na wengine wengi wamejitokeza kwa Juma Lokole wakitia neno kwenye shape la huyu dada Kajala Masanja akiwa amependeza kweli kweli, akiwa zake gym. Kama utavyojua ni mtu wa gym kama alivyoimbwa na Harmonize. Juma Lokole bana ameposti hiyo video, mtu angalie kwanza video ya mwanadada Kajala Masanja, hapo tuone pia aliandika nini hapa kwenye caption Juma Lokole baada ya kuwa ameposti mwanadada huyu Kajala Masanja. Tuangalie kwanza video. Kama mtaka kuangalia video, Juma Lokole bana yeye akaja akauliza swali, anasema kwamba jamani, mmemtambua huyu ni nani? Kwa sababu Kajala, hii video ambayo ameposti Juma Lokole, Kajala ametugeukia nyuma, yani ametutegea uo lake, ametutegea shape lake la nyuma. Kwa hiyo Juma Lokole anauliza, jamani, hivi mmemjua huyu mwanamke ni nani? Mmemtambua huyu dada ni nani hapo? Mmemjua ni nani? Kajala mtoto wake alikuwa ni mtu wa kwanza kuja kucomment ambaye ni Paula, akasema huyu bana si mwingine anaitwa Bi Aisha Hassani Maranda. Anaitwa Bi Aisha Hassani Maranda. Ni Paula huyo akimwambia mamake anaitwa Bi Aisha Hassani Maranda. Ndo jina lake. Huyu anasema kwamba huyu mwanamke ni mzuri sana. Huyu mwanamke ni mzuri kweli kweli. Juma Lokole akaja akamwambia Paula, ila wewe, afa akacheka. Anasema watu tumeongea, watu tumeoga, tumerudi gym, sasa tunatafuta Lamborghini. Mambo ya range tuachie kina Lokole. Sisi tunatafuta Lamborghini, tunataka Lamborghini ndo gari ya kutembelea kwa sasa. Bidada amerudi zake gym kutafuta shape na anatafuta shape ya kutaka gari jingine jipya. Wanasema kwamba kwa nini asitumie umaarufu wake kufanya kitu? Ni kweli Kajala amekosa hata matangazo ya biashara. Yeye mwenyewe hana biashara yake aitangaze, hana project yoyote ya kutangaza. Kwa nini asitumie muda huu kutangaza brand yake na kufanya project mbadala? Maana tangu achane na yule Makonde, kazi iliyobaki ni kuposti picha za gym. Anyway, ni mawazo yangu tu ya njaa ambayo naihisi kwa sasa, lakini angefanya kitu Kajala basi ingemfikisha mbali zaidi kuliko kushinda tu gym ambayo haina hata faida yoyote kwa upande wake. Atumie ustaa wake kubrand biashara zake, afungue hata kampuni la ulinzi linamfaa kwake kuingiza chochote kuliko kushinda tu gym kila siku wakati hamna faida yoyote. Wasa kwamba mdogo wake Mpoki ana mtangazaji, mdogo wake Mpoki na mtangazaji wa Biko mshiko nje nje, au haujui? Wasa kwamba yani toka aachwe na Harmonize da simuelewi, maana ndio stress inazidi kuwa kupanda kichwani, anazidi kuisha kabisa huyu dada.
Sasa kama kunywa Pepsi mbili popote ulipo, umeandika kitu cha maana kabisa. Mastaa wengi wa Bongo bana hawajielewi kazi zao, maisha yao wanaamini kwamba ustaa ndo kila kitu, lakini kumbukeni kuna maisha nje ya ustaa ambao mnaofanya. Sasa matangazo gani mengine zaidi ya jamani, zaidi ya hilo? Hilo analotangaza ni tangazo pia ambalo linaweza kumuingizia pesa nyingi kuliko hata matangazo ambayo nafikiria wewe angeyafanya. Sasa kwamba kwani lazima aweke maisha yake ya kibiashara Insta? In short, kila mtu ana maisha yake, ana principles zake za maisha. Huenda ana biashara zake ambazo anazifanya, lakini hawezi kuzipost kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ambazo anazijua yeye mwenyewe kwamba sio lazima au si kila mtu mwenye biashara lazima aposti kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo msimuongelee sana maisha yake, huenda ana maisha yake yeye mwenyewe ambayo anayajua. Wasi kwamba hili ndo trako natural sasa, sio kama lile la kina Mna Love la Uturuki, ila huyu dada shape lake ni OG kabisa. Sasa mstari wa au basi mwanasheria wangu ameshafariki. Sasa kwamba ukimtambua wewe kuwadi mkuu inatosha, sisi haina haja kumjua ni nani huyu. Wasema mimi ila tunaonana kabisa, mstari wa uo lake umeachana, inaonekana komparange ndo za. Wasema kuna mwanaume anafanya kazi gym, ananitaka, namuogopa kumkubalia, maana vitu wanavyokutana navyo ndio kama hivyo. Sasa kuinama gani huko jamani? Mimi siwezi kuwa na mwanaume ambaye anafanya kazi gym alafu anakutana kina Kajala Masanja alafu nimkubalie. Siwezi kabisa. Nitavumilia tu kuwa na wanaume wengine wote, lakini sio mtu wa gym. Huyu anafundisha watu wa gym, anakutana na wanawake wengi sana. Nasema nina swali, huyu Kajala anafanya mazoezi au ana jingine? Kila clip ni mazoezi tu, kila clip ni mazoezi tu, hafanyagi hata biashara jamani, eh? Nasema kama no mara wa awe nani kama sio mama Marenji. Wasema kila ndage anakwama wapi kumwoa huyu mwanamke? Mali safi kweli kweli, safi. Jumapili ajitahidi kwenda kanisani, aache mambo haya. Kila siku ni wa gym tu, kila siku ni gym tu, afanye na biashara zingine bana, achane na mambo ya gym gym. Tumeshamchoka. Wasema huyu atakuwa ni Vera Sidika Juma Lokole, au wewe unasemaje? Kama umjui sisi tunamjuaje kwa mfano? Wasema penye tumefikia ni ahifadhiwe tu, ajitunze, ili astiri mwili wake, ila si mzuri huyu mwanamke wala havutii kwa chochote kabisa. Wasema kwamba ni mdangaji mmoja tu hapa Tanzania. Mimi ndo nayemjua hivyo, labda wewe Juma Lokole unamjua kwa jina jingine, ila ni mdangaji mmoja tu hapa Tanzania. Wewe kama unamjua kwa jina jingine tuambie, lakini kwa udangaji ndo sifa kuu ambayo inatambulika kwa huyu mwanamke. Wasema kwamba Juma Lokole huyu anaitwa Kajala Masanja, mwanamke wa Harmonize. Harmonize ambaye unamchukia kuliko wanaume wengine wote duniani, lakini ndo hivyo, mwamba huyo hapa amerudi tena kwa kasi. Ni mwendo wa gym, utake mstake mtakubali tu mwaka huu. Huu mwaka ni wa kwake Kajala Masanja. Bwana, sijui una maoni gani? Weka mtaka hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Unagusa maandishi andika subscribe, itatokea makengele, unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao. Kutane baadaye tena endapo Jah akibless.